Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alhadi ila rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadhil al-amjad. Ndugu wanahabari, viongozi wa vilabu vyetu vya Simba, Yanga Afrika na Azam, ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nataka kuwaalika Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa ya Qur'ani ya kilimwengu ambayo watashindana wakina mama mabinti kutoka katika nchi 12. Mashindano hayo ni makubwa, hayafai mtu kuyakosa. Tarehe 31 siku ya Jumamosi mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Mashindano hayo yatakusanya mambo mengi. Moja ni mgeni rasmi kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili ni jambo kubwa. Hajawahi kuhudhuria mashindano ya Qur'ani, lakini safari hii atakuwa yeye ndio mgeni wetu rasmi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini katika siku hiyo kuna mambo mengi yatakayofanywa. Katika jumla ya mambo yatakayofanywa kuna kuzinduliwa msahafu mpya wa kielektronic. Hili ni jambo la pekee ambalo litafanywa katika siku hiyo ya tarehe 31 Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni tukio kubwa ambalo ulimwengu mzima umetega masikio yake na kuangalia kitakachotokea siku hiyo tarehe 31 katika uzinduzi wa msahafu mpya wa kielektronic na katika kuona mashindano ya kina mama watakaoshindana siku hiyo. Lakini siku hiyo vile vile kutakuwa na kupewa tuzo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa. Kadhalika atapewa tuzo katibu mkuu wa Rabitatul Alami Al-Islami, the Muslim World League, ambaye ni Muhammad Abdul Karim Al-Isa kutoka Saudi Arabia, Makkatul Mukarrama. Atakuja kupewa na yeye tuzo baada ya kupewa tuzo Mheshimiwa Rais. Lakini siku hiyo vile vile watapewa tuzo wale ambao waliosoma Qur'ani kwa sauti nzuri na wakaweza kuvutia ulimwengu mzima katika miaka ya nyuma, na ikawa wao ni kiigo kwa watu wengine, kama vile Sheikh Abdul Basit Muhammad Samad na Sheikh Al-Husari, ambao watoto zao au wajukuu zao watahudhuria katika shughuli hiyo, na wao watachukua tuzo hiyo kwa niaba ya baba yao au babu yao. Na vile vile siku hiyo ni siku ambayo itahudhuriwa vile vile na mashekhe wakubwa ambao ni wasomaji wakubwa wa Qur'ani duniani, watakuwepo katika mashindano hayo ya Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo haionekani kufaa kukosa Muislamu, kufaa kukosa Mtanzania. Na tunawakaribisha watu wote tu wa Tanzania, awe Muislamu asiwe Muislamu, anafaa kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kushuhudia maajabu makubwa ya wakina mama ambao watashindana katika siku hiyo, ikiwemo Tanzania bara na Tanzania visiwani vile vile. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote bila kukosa tuweze kushuhudia maajabu kama hayo, na neema kama hii ni kubwa.
Na mambo ya matukio ya kihistoria kama haya ni makubwa, hayajirudii rudii. Likitokea na wewe ikiwa umekosa, utakuwa umekosa kheri kubwa sana. Shime wananchi wa Tanzania, shime Waislamu, shime watu wote, tuhudhurie siku hiyo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.